Asante sana. Harambee. Thank you.
Andu a Gikuyare harambee, harambee. Huko nikuo Gikuyare na muri aro huko. Yangu ni machache sababu muda unaenda na tunaenda mkutano ingine mbali. Kiongozi wetu Rigathi amesema, my good brother Muturi amesema, na mimi nataka kuhimiza tu, I just want to stress ama to emphasize maana ya umoja wetu, maana ya sisi kusimama pamoja na kusifanya uamuzi wa kumpigia Karish kura ili tuweze kuheshimika. Nataka kuwaomba nyinyi watu hapa Mbeere North, mnataka kuandika historia ama hamtaki? Mnataka kukumbukwa Kenya hii ama hamtaki? The decision that you make on 27th will be a decision that will be remembered in the history of Kenya. And this history, wakati itaandikwa ya kwamba saa ile mlima ulisalitiwa na Kasongo, Mungu alipeana nafasi ya kuweza sisi kuweza kuredeem image ya watu wa mlima wetu, na akapeana nafasi kuwe na by election hapa, na hiyo by election ndio tunawaomba ili Kasongo ajue ya kwamba tumemzoea uongo wake na tumejua na tumeconfirm ukora wake. Tunataka kumwambia apende asipende, ni one, ni one. Watu hapa Gikuyari mwatutethia twingi Kasongo na nkara ciawe na ibaraka vyawe nontu bwa utusaliti ni bana barauga uguo. Nimalize kuwaambia hawa watu wa Kasongo, mkiwaona weka safe distance. Mnakumbuka wakati wa corona vile tulikuwa weka safe distance? Kasongo na mutu na watu wake ukiwaona kanyanga nini mbali, sababu ile ugonjwa wako nayo anaweza kuambukiza wewe kila wakati, na sisi tunataka kukaa tukiwa wazima. They are worse than corona. They are worse than any other disease you can ever think of, because my problem is the lies being told by Kasongo and his people. Unajua hata uongo saa ingine unaweza, but the extent that you believe in your own lies is very serious. Wewe uniambie uongo na unajua. You know you are only two, there are only two people you can't cheat. Mungu huwezi mdanganya na huwezi kujidanganya wewe mwenyewe. So lakini hawa wanajidanganya na wanaamini uongo wao. Tunataka tuelekee mbele, tuopee Karish kura, na mmesalimiwa na watu wetu wa Meru na wako nyuma yenu, wanampea maombi, wanasema wangekuwa na nafasi wangepigia Karish kura. Na wale wako hapa mnajua Meru, Embu, Gikuyu zote ni watu wa nyumba moja. Na huyu mtu anaitwa Ruku ni mkumbafu wa mwisho. Alileta vita hapa mpaka kulinganisha kuleta vita kati ya Wameru na wanini na Waembu. We are not going to tolerate that. My brothers and sisters, remain in harmony. Mukijua sisi nyuto ni nyumba mo, ni nyumba mo, tegeteru, tembi, tegete, Karish mbu. Asante sana.
Hey! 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 Gikuyare hoye! Gikuyare hoye! Siaka.